Yes, bana, mambo vipi? Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe. Nikukumbushe tu PC Online Lodge ndio sehemu pekee ambayo ina mazingira tulivu na vyumba vya kisasa zaidi. Wanapatikana Katoro Geita, pembezoni mwa kituo cha polisi Katoro. Bana, hii leo kulikuwa na mchezo mmoja wa Ligi Kuu Tanzania ambapo tumeshuhudia Young African wakiweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0 katika uwanja wa Taifa dhidi ya Mbao FC. Na mara baada ya mchezo huo leo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania upo kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Wekundu Msimbazi Simba ambao wana jumla ya alama 65. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Azam FC wanashikilia nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 48. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Young African wamepanda hadi nafasi ya tatu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa wamefikisha jumla ya alama 47. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Nafasi ya nne inashikiliwa na Namungo FC ambao wana jumla ya alama 46. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 24. Nafasi ya tano inashikiliwa na Polisi Tanzania ambao wana jumla ya alama 40. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Coastal Union wanashikilia nafasi ya sita katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 39. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Kagera Sugar wanashikilia nafasi ya saba katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. JKT Tanzania wanashikilia nafasi ya nane wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Biashara United wanashikilia nafasi ya tisa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 35. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Ruvu Shooting wao wapo katika nafasi ya 10 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 35. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Tanzania Prison wanashikilia nafasi ya 11 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 34. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Lipuli FC wao wapo katika nafasi ya 12 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 29. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Nafasi ya 13 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania inashikiliwa na Alliance FC ambao wana jumla ya alama 29 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi 25. Mtibwa Sugar anashikilia nafasi ya 14 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 27. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Ndanda FC wao wapo katika nafasi ya 15 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 26. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Mwadui FC wanashikilia nafasi ya 16 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 25. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Mbeya City wanashikilia nafasi ya 17 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 24. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Mbao FC wameendelea kusalia katika nafasi ya 18 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 22. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 26. KMC FC wanashikilia nafasi ya 19 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 21. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Singida United wao wapo katika nafasi ya 20 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 12. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Na huo ndo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania mara baada ya mchezo wa hii leo Machi 3 mwaka huu 2020, ambapo tumeshuhudia Yanga wakiweza kuwafunga bao 2-0 Mbao FC katika uwanja wa Taifa. Una maoni gani kuhusiana na msimamo huu wa Ligi Kuu Tanzania? Niachie maoni yako katika sehemu ya komenti, lakini kumbuka tu kujiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii.